Assalamu alaikum, swali langu Sheikh, ni ipi hukumu ya swala ya mtu aliyeswali peke yake nyuma ya safu, yani safu imejaa akaswali peke yake?
Na alhamdulillah, Sheikh Abubakar, iko hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yaqbalu Allahu salata munfaridin khalfa saf, Mungu hawezi kubali sala ya mtu mmoja nyuma ya safu. Hadithi hii ipo na Mtume anasema huyu jamaa hana sala. Sasa huyu jamaa hana sala isipokuwa natakiwa asisali nyuma ya safu. Yani ulama wakhtalifiana, hana sala kabisa au sala yake ni karaha. Mimi nakubali na kauli ambayo ulama wanasema huyu mtu amekuja kusali ana A na B, A lazima atekeleze jamaa, afate jamaa na kufuata jamaa na kusali jamaa, yeye sheria imeamrisha warka'u ma'a raki'in, lazima aunge na jamaa. Lakini hapo yuko katazo nyingine imekuja hapo, Mtume amekataza hana sala mtu peke yake anasali nyuma ya safu, hana sala kabisa, au sala anayo lakini ina karaha, hapendezi. Mimi nakubali madama hakuna mtu anakuja. Kama anajua mtu anachukua udhu asubiri huyu mtu mpaka aje, asiingie. Na kama asubiri, ni kama anaona hakuna mtu anakuja yeye mwisho na hakuna dalili mtu hata yuko njiani anamfuata yeye au anaungana naye nyuma, atakuwa wawili badala moja.
Asubiri,
Mimi naona kauli kama hawezi kuingia safu kusimama kulia wa imamu, yani hakuna sehemu ya kupita, asali, manake yeye hana namna, na huyu ishara sala zake sahihi.
Hana namna.
Lakini Sheikh Abubakar, kitu ambayo mimi nataka nifahamishe watu wanafuatilia TV Africa, ilikuwa hikma gani Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza huyu mtu? Hikma yake moja tu, Uislamu asionekane ndugu zako wote safu umeshikana, wewe uko peke yako. Sheria imekataza usiwe peke yako hata nyuma ya safu. Vipi watu ndani ya misikiti wanavuruga misikiti, wanagawa umma? Vipi watu katika mambo ya khairi wanahusudiana, wanasemana fitna? Vipi mtu wakati anasimama mimbarini na khutba mume yake tu amtukane watu fulani, aonekana yeye na kundi yake yuko sawa, wengine wote motoni? Vipi mtu ambaye anasimama sehemu anasema wao wanapenda mtume, wengine hawapendi mtume? Wote ni kosa, hatutaki kugawa Uislamu. Ngeli hata katika sala huyu jamaa hana jinsi. Kwa nini mtume hapendi mtu peke yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Abubakar alikuwa wa sahaba ambayo ni anamwambia usilale peke yako, usafiri peke yako. Sasa sheria mtume amekataza kwa ajili onekane wewe na ndugu zako pamoja, lakini kama hana namna, mimi naona asali hadithi inakusudia ni karaha tu, wala sio hana sala kabisa.